Hali ya amani imeendelea kutawala Zanzibar tofauti na miaka michache iliyopita ambako kulikuwa na vitendo vya watu kumwagiwa tindikali, watalii kushambuliwa na vile vile milipuko ya hapa na pale. Mambo hayo kwa sasa yamesalia kuwa historia. Leo katika studio zetu tumetembelewa na mkuu wa idara ya itikadi na uenezi ya CCM Zanzibar, Catherine Peter Nao, na nilizungumza naye kuhusu hali ya kisiasa, hasa upinzani uliokuwepo wa vyama vya CCM na CUF.
Yale mahitaji ya wengi manake sasa yanatekelezeka. Maana kwanza amani na utulivu imeweza kuwepo kwa muda mrefu. Kwa hiyo watu hawana sababu ya kuingia barabarani wala kuleta ushauti, kwa sababu amani na utulivu yapo, na yale pengine ambayo yalikuwa yanakosekana na yanapatikana, serikali inatekeleza.
Kulifika wakati watu hata kuzikana ilikuwa shida. Sasa hivi hali hiyo imefikia hatua ipi kwamba watu sasa wanaenda kuzikana bila kujali itikadi?
Kwa kiasi fulani jambo hilo sasa limekuwa vizuri sana. Watu wanatembeleana, wanazikana, wanakwenda kushughuliana, wanaoleana. Kwa hiyo kwa kiasi jambo hilo sasa tuko vizuri. Dr. Shein ameweza kulisimamia vizuri, kuyaondosha hayo mambo ya ubaguzi.
Dr. Shein anatimiza mwaka wa 8 sasa tangu kuwa rais kule Zanzibar. Kufuata ilani ya uchaguzi ya CCM, naweza kusema anajivunia nini?
Ameweza kutekeleza, kudumisha amani na utulivu. Sasa ukiwa kiongozi na ukaweza kudumisha amani na utulivu, hiyo ni sifa ya kwanza. Lakini na yale mengi ambayo watu walikuwa wanayatarajia, wanayataka kwa muda mrefu, huduma za jamii yameweza kupatikana kwa upana zaidi. Uwazi na uwajibikaji umekuwa ni mpana zaidi kwa sasa.
Kuna swala ambalo Zanzibar limekuwa likiumiza vichwa vya watu, swala la unyanyasaji wa watoto, wanawake. Tumeshuhudia kuna kesi inaendelea, lakini watu wanafurika sana mahakamani. Chama cha Mapinduzi kikiwa kinaiongoza serikali kule Zanzibar, mmechukua hatua gani kiasi kwamba sasa kunaonekana kwamba kuna watu wanafunguka kuelewa kwamba haya mambo ya vitu, matendo kama haya yakitokea basi kuyanyamazia tu yanakwisha?
Tumeweza kwanza kupaza sauti na kushirikiana na serikali na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kuona wanatunga sheria kali. Kwa hiyo sheria ile ndio imeweza sasa watu kuwasukuma.
Sheria kali gani ambayo imetungwa hivi sasa tunaweza kusema?
Sheria namba 2 ya mwaka 2018 katika vipengele vyake vingi ambavyo sasa hivi vinawafanya watu waweze kutoka ni kutokuwa na dhamana. Ukiacha mambo mengi, lakini hili moja kwamba mtuhumiwa akikamatwa hana dhamana. Kwa hiyo kama kesi yako itakwenda miaka 10 na wewe utakaa ndani miaka 10.
Kwa tunaweza kushuhudia kwamba sasa kesi nyingi hazitamalizwa kifamilia zaidi.
Naam kabisa, hazitaweza. Na watu ndio maana sasa ukaona kila mtu anajaribu kusema na mimi na mimi.
Kuna swala linatokea hivi sasa la wafuasi wa chama cha upinzani kuhama kuhamia chama kingine, na zaidi wengi wanatoka Chadema kwenda CCM. Ni wimbi ambalo limejitokeza hivi sasa. Hatusikii Zanzibar wanachama wa CUF kuhamia CCM kwa kishindo hivyo, au CCM kuhamia CUF kwa kishindo.
Wapo wengi sasa, nataka niseme kifua mbele, wapo wengi wanachama wa CUF wameamua kwamba tunaachana na hayo, tunaachana na chama chetu cha upinzani, tunakuja huku. Lakini siasa zetu huwezi sasa ukashuhudia lile wimbi la kwamba watu na mimi na mimi, ndio utamaduni wenyewe wa siasa zenyewe zilivyo.
Kulikuwa na msemo Zanzibar ni njema atakaye na aje. Katikati kukawa na vurugu vurugu, mabomu, watu kumwagiwa acid. Unaelezaje Zanzibar sasa hivi?
Sasa kumekuwa amani na utulivu imeimarika. Ndio maana unaona kuna mradi mkubwa wa Fumba. Watu wanaweza akafikiria mtu akatoka mbali akaja kununua nyumba Fumba. Wakati ule ulikuwa huwezi kuja kuwekeza jambo kama lile, lakini sasa kwa maana huo ni ushuhuda tosha kwamba sasa amani imekuwa nzuri, imeimarika, na ndio maana watu wanaamua kuja kuwekeza miradi mikubwa mikubwa. Kesho kutwa tutashuhudia hoteli kubwa Mtoni Marine, uwekezaji mkubwa tu unafunguliwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ni mambo mazuri, ni kwamba amani sasa na utulivu imeimarika.
Mkuu wa idara ya itikadi na uenezi wa CCM Zanzibar, Catherine Peter Nao alipokuwa akizungumza na mwenzangu hapa Charles.